KTN.
Na kwenye taarifa sawia, muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu kaunti ya Makueni pia umekemea ongezeko la utekaji nyara wa vijana wanaokosoa utawala wa Rais William Ruto. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi kaunti hiyo wameshtumu visa vya utekaji nyara siku moja tu baada ya mashirika ya kijamii kutangaza Jumatatu Disemba tarehe 30 kuwa siku ya maandamano ya kitaifa. Steven Nzioka anaeleza zaidi.
Ni hafla ya kuapishwa kwa viongozi wapya wa wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka kaunti ndogo sita Makueni. Wote kwa pamoja wakitamaushwa na ongezeko la visa vya utekaji nyara kila kuchao kwa wenzao nchini na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi.
We consider this unprofessional, unpatriotic and uncouth to be unleashed on citizens, mostly the youths. We call upon government agencies to devise decent, humane ways to pursue matters that they consider criminal-like, instead of resorting to unaccounted for arrests.
Nobody can come just from nowhere and abduct our youths, our fellow comrades. These are people who have information for our youths and our comrades.
It's with great pain that our youths are being abducted. You just go missing any hourly. Just as my colleague here said, your data is the police has our data, and no one knows where we are unless the people who know you.
Kauli sawia zikitolewa na wabunge Joshua Kimilu wa Kaiti na mwenzake Susan Kiamba wa eneo bunge la Makueni, wakitaka vijana waliotekwa nyara kama wana makosa kufikishwa kotini mara moja.
Wale wameshikwa nataka tuwaone wapelekwe kotini kama wana makosa na tujue wako wapi, kwa sababu wazazi wako na shida sana. Hata sisi tuko na shida kuona watoto wetu wameshikwa na tujue wamepelekwa wapi.
And I ask Kenya Kwanza government to put their house in order. I will command that the police, IG, kindly do away with this kind of abduction because they are uncalled for and they are making Kenya look like a banana republic.
Vijana wengi nchini wameonekana kutumia mitandao ya kijamii kuikosoa serikali huku uhuru wa kujieleza kupitia michoro ya vibonzo vya wanasiasa fulani ikiwekwa kwenye ratili. Steven Nzioka, KTN, Makueni.
Na kando na hayo, mwanajeshi Sajenti John